Bwana Yesu asifiwe. Iko maandiko nataka tushare kidogo katika kitabu cha Warumi, Warumi 12. Biblia inasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Paulo ananena na sisi hapa, na Paulo anatusii kwa huruma zake Mwenyezi Mungu. Huruma ile ilifanya Mungu akapeana mwanawe wa pekee Yesu Kristo akufe msalabani kwa sababu ya watendaji dhambi. Huruma ile ilifanya mwana wa Mungu ashuke hapa ili aokoe watendaji dhambi. Na Mungu kwa sababu ya upendo wake akatuokoa. Na kwa sababu tulisamewa dhambi na tumeweka imani kwa Yesu Kristo na tukasamewa dhambi, na ndio kwa maana mimi sasa ni mtakatifu machoni pa Mwenyezi Mungu. Sasa Biblia inanifunza ya kwamba kwa ile mili, ile mwili ile takatifu, ile mwili ile imeweka imani kwa Mungu, sasa tuitoe kama dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu, ya kumpendeza Bwana. Labda hii neno dhabihu labda unaweza kuwa hauipati mzuri. Ukisoma katika kitabu Agano la Kale, Agano la Kale ulikuwa unapata wana wa Israeli wakitenda dhambi. Wakati wametenda dhambi, mara nyingi walikuwa naenda mbele ya kohani mkuu. Wakienda pale mbele ya kohani mkuu, walikuwa natoa sadaka ya kuteketeza. Na kama ni ng'ombe ilikuwa inaletwa pale ama mbuzi inaletwa pale na inawekwa juu ya madhabahu na inachomwa pale. Inachomwa pale. Lakini sio hayo maandiko inatufunza ya kwamba tufanye namna hiyo. Hapana. Kama umeisoma hadithi ya Abraham ama Ibrahimu, wakati Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia atoe mwanawe akuwe dhabihu ya kuteketeza, ambapo Ibrahimu alikuwa tayari kutoa mwana. Lakini sio hayo maandiko inafunza. Maandiko inaongea kuhusu dhabihu iliyo hai. Wakati Ana, mtumishi wa Mungu Ana anaenda mbele za Bwana, na Ana anapiga magoti, na Ana anamlilia Bwana, na naambia Bwana, ukinibariki na mtoto, huyo mtoto mimi ndakutolea. Na hakika Mungu anabariki Ana na mtoto. Na Ana anakumbuka maagano ile aliandikiana na Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu ya maagano, Ana anachukua ule mtoto na anamleta mbele za Bwana na anamwacha katika hekalu ya Bwana amtumikie Bwana. Amemtoa kama dhabihu iliyo hai mbele za Bwana. Lakini sio sisi tutoe watoto wetu. Maandiko inafunza ya kwamba sasa ni mimi ndio nitoe mwilini mwangu ikiwa ni dhabihu iliyo hai. Inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba wakati nimeweka imani kwa Yesu Kristo, nimesamewa dhambi. Kwa maana nimesamewa dhambi, sasa mimi ni mtakatifu. Na kwa sababu mimi ni mtakatifu, sasa nitoe hiyo mwili ikiwe tayari kwa huduma ya Bwana. Mimi niwe tayari kwa huduma ya Bwana. Sasa nisishikwe tena na kazi zangu na changamoto yangu ya maisha, matatizo yangu. Sasa nisikuwe na excuse mbele za Mwenyezi Mungu, kwa maana niliweka imani na Mungu, naye kwa huruma zake na upendo zake akanisamea dhambi. Sasa Mungu ananiambia sasa ni mimi ananitaka tuende pamoja naye mahali popote atanituma. Sasa nikuwe kama mtumwa wake. Ukiwa mtumwa unatumwa mahali popote na bosi yako ama tajiri yako, na uwezi pinga bosi yako. Yale bosi atasema, akisema nenda pale, nenda peleka barua pale, nifanyie hii, nifanyie hii, nifanyie hii, nifanyie, na wewe unakimbia ukifanya, na uwezi mwambia, "Hey bosi, leo nimekimbia sana, nimechoka." Hapana, we kazi yako ni kutii yale bosi amenena.
Akisema nenda pale, akisema nenda fyeka, akisema chukua zile vitu peleka pale, nenda osha ile gari, wewe uko tayari kufanya ile kazi. Na hayo ndiyo maandiko matakatifu yananena kuhusu. Hayo ndiyo Paulo ananena hapa kuhusu. Anasema sasa tutoeni mwilini mwetu iwe ni dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Bwana. Na ukiendelea na hiyo maandiko anasema ya kwamba hiyo ndio ibada yenye maana. Kwa maana Mungu wetu ni mtakatifu. Mungu anataka chombo ile afanye nao kazi, na hiyo chombo ikiwe tayari, na hiyo chombo iwe ni takatifu. Na Biblia inasema ya kwamba tukiwa tayari kwa huduma ya Bwana, hiyo ni ibada yenye maana. Lakini wengi leo hii wamedhania kwamba labda ibada yenye maana ni kuenda pale na kuimba pale kanisani na hapana, kumtumikia Bwana. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba ni kumtumikia Bwana, kukuwa tayari kumtumikia Bwana. Hiyo ndio ibada yenye maana ya kumpendeza Bwana, kumtumikia Bwana. Na ukiendelea pale chini inasema wala msifuatanishe namna ya dunia hii. Sasa nisiangalie nyuma tena, mahali Bwana alinitoa. Nisitembee katika njia ya watendaji dhambi, nisinende kulingana na mienendo ya watendaji dhambi. Kama nilikuwa mlevi, kama nilikuwa msherati, sasa hayo nimeacha nyuma. Nisifuatanishe namna ya hii dunia, yale dunia inapenda. Mahali iko crowd ya watu wengi, sasa mimi sipatikani pale. Wakati watu wamejaa kwa klabu ama baa, mimi siko pale. Wakati watu wamekaa chini na ile gunzo wananena ni maneno ya usherati, sasa mimi siko pale. Wakati watu wananena kuhusu corruption kwa ofisi, sasa mimi siko pale. Kwa sababu gani? Sifuati namna ya dunia hii. Pale Mwenyezi Mungu aliniondoa. Naweza nikupatie example namna hii. Ni kama kumchukua mtoto wako na umpeleke shule, na mtoto asome mpaka university. Akishamaliza university, mtoto anarudi na cheti. Wakati mwanao amerudi na cheti, unaangalia mwanao uko na furaha ndani ya moyoni mwako, kwa maana mwanao ametimia na ametoka shule. Lakini imagine mwanao ametoka university, ndio amerudi na cheti, lakini vile wale wako hapa nyumbani ana behave the same, tabia zake ni the same, kila mienendo yake ni the same. Mahali hao wanaenda kukunywa pombe, pia yeye anaenda kukunywa pombe. Kuvaa anavaa kama wale wako hapa. Wakati yale wale wakusoma wanatenda, ndio pia yeye anatenda. Hata watu maneiba wanakudharau, wanadharau mpaka mtoto wako, wanauliza ni ukweli alienda masomo huyu? Ni ukweli alienda kusoma kweli? Mimi sioni masomo hapa, vile ana reason sioni masomo, akili yake sioni masomo hapa. Watu wanaanza kuquestion mtoto wako, lakini mtoto akirudi na watu wanaona ako tofauti, jinsi vile anavaa, jinsi vile ananena, jinsi vile anafanya vitu vyake, na watu wanaona akisaidia watu katika ile village, na watu wanaona amekuwa na msaada, hata watu wanatamani pia waende pale, waende pale kwa ile masomo. Sasa ndio Wakristo, na ndio kwa maana Yesu Kristo anasema ya kwamba sasa nyinyi ndio taa ya ulimwengu, wale wengine bado wako gizani, lakini sisi wale Mungu ametuita na akatusafisha na damu ya mwanawe Yesu Kristo, na akatutengeneza tuwe chombo kipya na tukakuwa viumbe vipya machoni pake. Sasa sisi tuko tofauti na dunia. Nikiwa mahali neighbors mpaka waone iko kitu tofauti kwangu. Mahali nilikuwa najulikana mpaka watu waone iko mabadiliko katika maishani mwangu. Hayo ndio mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na ndio kwa maana Mungu alituita ya kwamba we change the world, tubadilishe dunia. Ndio kwa maana Mwenyezi Mungu ananena na Abrahamu na ananiambia Abrahamu ya kwamba kupitia kwako wewe Abrahamu nitabariki dunia. I will bless the nation through you. I will bless the nation. Ni kupitia kwa Abrahamu sasa dunia inabarikiwa. Sababu gani? Sababu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu, Roho Mtakatifu sasa anatawala ndani ya mioyo ya Abrahamu.
Na hata sisi wateule wale tumeyaweka imani kwa Yesu Kristo tunasamewa dhambi, na tukisamewa dhambi tunakuwa watakatifu. Na tukikuwa watakatifu, wacha tusome hapa uelewe kidogo. Biblia inasema bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Na ni nani anabadilisha nia zetu? Ni Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akibadilisha nia zetu, anaweka uwepo wa Roho Mtakatifu itawale ndani ya mioyoni mwetu. Ni Mungu ndio sasa anabadilisha nia zetu, sio mwingine, ni Mwenyezi Mungu. Na akibadilisha, anaweka uwepo wa Roho Mtakatifu atawale ndani ya mioyoni mwetu. Na labda unaweza jiuliza maswali, ni sababu gani? Sababu gani Mungu akabadilisha nia zetu? Kwa maana nia ya binadamu ni imejaa mawazo mabaya. Mara nyingi binadamu yale anafikiria ni changamoto ya maisha, ni jinsi vile atapata pesa, ni jinsi vile atapata chakula, ni jinsi vile watoto wataenda shule. Hayo ndio binadamu anafikiria na ndio imejaa mawazo ya binadamu. Nataka tusome maandiko katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu 15. 15, wacha tuangalie pale 16. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mungali hamna akili, hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vitimiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, usinzi, usherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kukula kabla hajanawa mkono hakumtii mtu unajisi. Yesu anasema ya kwamba ndani ya moyoni inatoka mawazo mabaya, unajisi. Kitambo msichana anajisiwe ilitoka ndani ya moyoni. Kitambo mtu aende aibe, tamaa ilianza ndani ya mioyo. Kitambo watu waende na wasikizane na waende wapige mtu na waue mtu, hiyo mawazo ilitoka ndani ya mioyo. Na ndio kwa maana nia zetu sasa ni lazima zifanywe upya na Mwenyezi Mungu, na Roho Mtakatifu wa Mungu akikaa ndani ya mioyoni mwetu, tutapata amani ndani ya mioyoni mwetu, tutapata raha ndani ya mioyoni mwetu, tutapata furaha ndani ya mioyoni mwetu. Ndani ya mioyoni mwetu itajaa upendo wa Mungu ndani ya mioyoni mwetu. Na ndio kwa maana mara nyingi unahisi kana kwamba unataka kumsifu Bwana na kumuinua Bwana na kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kwa maana ni lazima nia zetu zibadilishwe, na ni Mwenyezi Mungu atabadilisha nia zetu kupitia kwa Roho Mtakatifu wake. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akikamilisha kazi yake, akitenda hayo, Mwenyezi Mungu tukijitoa, tukiwa tayari kwa kazi ya Mwenyezi Mungu, tukiwa tayari kumtumikia Bwana, na Bwana kwa uwezo wake na kwa upendo wake na vile amejawa na neema, akubali abadilishe mawazo yetu, abadilishe nia yetu, na tujaze na Roho Mtakatifu. Biblia inasema nini? Sikiza mpendwa, Biblia inasema ya kwamba mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Sasa ndio tutapata yale baraka yote yale tunahitaji. Mara nyingi watu wanakuanga na haraka na Bwana, watu wana uvumilivu na Mwenyezi Mungu, na ndio kwa maana wengi wanakosa kuona kazi ya Mungu katika maishani mwao. Lakini tukiwa tayari na tunyenyekee mbele za Bwana na tuvumilie pale na tungoje Mungu na Mungu akamilishe kazi yake ndani ya maishani mwetu, ndio kwa maana tutaona mapenzi ya Bwana juu ya maishani mwetu. Na mimi nitajuaje? Nitajua aje ya kwamba Mwenyezi Mungu amekamilisha kazi yake ndani ya maishani mwangu? Nitajua wapendwa. Tuangalie kitabu cha Waefeso. Tuangalie kitabu cha Waefeso haraka haraka. Waefeso Waefeso pale 4, Waefeso 4. Tuangalie Waefeso 4, 4, 4, 4. Tuanze pale 11, 4:11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili ya Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe. Utajua kama wewe ni mwinjilisti, utajua kama wewe ni mwalimu, utajua kama wewe ni mwimbaji, utajua kama wewe ni nabii, utajua huduma ile Mungu alikutendea. Wakati ushajua, unajua ya kwamba Mungu amenikamilisha na mwili wa Kristo itakamilika ndani ya nyumba ya Bwana. Lakini tuko na changamoto wapendwa. Wengi wamemkimbilia Bwana na wengi wakaweka imani kwa neno la Mwenyezi Mungu. Na jinsi vile wengi wameweka imani kwa neno la Mwenyezi Mungu, wengi wamekataa kujitoa kwa huduma ya Bwana. Wengi hawako tayari kwa huduma ya Bwana. Wengi wako na excuses wakati wanaitwa na Bwana, lakini wakati boss yake anamuita ana excuses. Wakati bibi yake anamuita ana excuses. Lakini mbele za Bwana, mbele za Bwana tumekuwa na excuses. Pastor, unajua hiyo Jumapili naenda mahali fulani, hiyo Jumapili iko safari nilikuwa naenda, hiyo Jumapili nilikuwa nataka hii, hiyo Jumapili nilikuwa na hiyo siku unasema unataka tuende sijui wapi, iko mahali nilikuwa nataka kwenda. Hatuko tayari kwa huduma ya Bwana wapendwa. Na Mungu atusaidie. Roho Mtakatifu wa Bwana atuguse moyo. Na mimi nakusii jinsi vile Paulo alianza kutufunza akikutusii na kusii na kuomba kwa jina lake Yesu Kristo, na imekunyenyekea mpendwa, na nakulilia mpendwa, ya kwamba kuwa tayari, jitoe, toa mwilini mwako ikiwe ni dhabihu iliyo hai ya kumpendeza, takatifu ya kumpendeza Bwana. Toa mwilini mwako, kuwa tayari, kuwa tayari kwa huduma ya Bwana. Na ukitoa mwilini mwako ikiwe ni dhabihu, ikiwe ni dhabihu iliyo hai. Unajua ni sababu gani? Ni sababu gani mpaka Bwana akugeuze? Ni lazima Bwana akugeuze, sababu Mungu ule tunamwabudu, yeye ni mtakatifu. Na kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu, yeye kamwe hawezi enda na ule sio mtakatifu. Hawezi fanya kazi na chombo ile ni chafu. Hiyo chombo ni lazima isafishwe. Hiyo chombo ni lazima isafishwe. Na jinsi vile alitoa ahadi ya kwamba nitawasafisha na hakika mtakuwa safi, na nitawabadilishia mioyo, ile mioyo ya jiwe, nami nitawapatia mioyo ya nyama, mioyo ya kupendeza njia zangu za haki na kweli, mioyo ya kutamani kumjua Mungu. Na akasema ya kwamba nami nitatia kilicho changu ndani ya mioyoni mwenyu, naye ni Roho Mtakatifu. Hiyo ni kitabu cha Hezekia pale 36 kuanzia pale 24. Mungu ananena maneno hayo wakati alitoa ahadi ya wokovu, na wokovu ilikuja kupitia kwa Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba kwa wale wataweka imani kwa mwana wa Mungu watasamewa dhambi. Na tukisamewa dhambi sisi ni watakatifu machoni pa Mwenyezi Mungu. Na ndio kwa maana Paulo anasema sasa tusienende kwa ile mienendo ile tuliacha, mahali tulitoka. Sasa tusiangalie, tuangalie mbele, tuangalie msalaba wa Yesu Kristo. Na tukiangalia msalaba wa Yesu Kristo bila kuangalia nyuma, na tuko tayari kwa huduma ya Bwana, Biblia inasema kwamba Mungu atatubadilisha. Ataleta mageuzo katika maishani mwetu. Mageuzo ni Mwenyezi Mungu ndiye ataleta. Atafanya nia zetu ziwe upya. Ni Mwenyezi Mungu atatenda haya, sio mwingine. Ni Mungu. Wewe hauwezi jibadilisha, ni Mwenyezi Mungu atakubadilisha. Wewe mwenyewe huwezi jijaza na Roho Mtakatifu, ni Mungu atatujaza na uwepo wa Roho Mtakatifu akae pamoja na sisi. Yesu anasema ya kwamba atakaa pamoja na sisi milele milele. Anasema kamwe siwawachi kama watoto wa yatima, na watumia msaidizi, na huyo msaidizi atakaa na sisi milele na atatufunza neno la Bwana.
Mungu akubariki sana mpendwa, asanteni sana.